Mganga mchawi.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini.
Ash.
Sarwat, kumbuka wewe ni malkia, haupaswi kufanya hayo. Malkia anatakiwa awe na subra. Tulia.
Ukikurupuka unaweza kusababisha matatizo makubwa. Si ndio Siti?
Ndio, tunatakiwa tutulie kwanza.
Huyu mama ananitafuta, nitamuonyesha.
Vipi?
Huyu mama kukuambia nini?
Hajasema lolote zaidi ya kuniambia tuhame kwenye nyumba yake tu basi.
Hajakuzuru?
Hajanizuru, lakini ameonyesha ukali sana. Sitamani hata muonane naye.
Hajakuzuru?
Hajanizuru Sarwat. Isipokuwa amekuja kwa ukali sana.
Basi twende ndani tukaongee.
Sawa, tukazungumze.
Ndiyo fundi Kimungu, nimekuja kwa ajili ya kazi yetu ile.
Mama, kiukweli kazi yako ngumu sana.
Fundi Kimungu, unajua ndio ninayekutegemea. Sasa naona kama unanikatisha tamaa, huwezi kivipi?
Najua unanitegemea, lakini kazi imekuwa ngumu kwa sababu vile viumbe sio vya kawaida, tena vina nguvu ya ajabu. Nguvu zao ni sana mbingu na ardhi, hukunganisha na kwa radi moja kubwa sana. Mimi nimeshindwa. Kingine nalinda uhai wangu, maana bado kuna watu wananitegemea. Sasa kazi yako isinifanye nikaangamia.
Kwa hiyo ina maana fundi Kimungu umeshindwa kabisa? Mbinu zako zote umeshindwa kabisa?
Nimejitahidi vya kutosha, nimefanya kila aina ya ujanja wangu na ufundi wangu, lakini inaonekana kazi yako ngumu sana mama. Na inavyoonekana nikiendelea kuifanya hili jambo, kuna mawili, nife mimi ama ufe wewe.
Fundi Kimungu, nitakupa pesa yote unayohitaji wewe. Lengo langu tu wale watu pale watoke. Hebu niambie, labda ni kiasi gani labda unachotaka wewe mimi au nifanye nini? Naomba utumie ujuzi wako wote. Lengo langu wale watu pale watoke. Kimungu, unajua mimi nakutegemea sana. Lakini unanisikitisha leo unaponiambia kwamba kazi imekushinda. Kwa uzito gani waliokuwa nao wale watu?
Nisikilize mama, nikwambie, utakuja kuuponza.
Kuuponza? Ni uponze kivipi? Ni uponze kivipi mganga Kimungu?
Punguza shobo, nenda. Ondoka, toka.
Kwa hiyo ndio imeshindikana kabisa.
Nimesema nenda mama, toka. Najua shida yako nikauponze. Kama Zuchu tu.
Hapa mimi siendi. Naijua hiyo. Siendi wanangu, siendi. Nimetuma na kutolea wanangu, siendi.
Kimungu, unataka ushindi? Ile vita ni ndogo sana. Ili ushinde unatakiwa uwe na akili. Nataka nikupe mbinu ya kushinda kwako Kimungu. Silaha pekee unaitegemea ni ile fimbo. Sarwat ana fimbo na ile fimbo ina mamlaka, ina nguvu. Ili wewe uwe mshindi, unatakiwa ukachukua ile fimbo. Utasifika na utaonekana mganga hodari sana. Na sisi tutakupa zawadi Kimungu. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya vile unavyotaka. Wamekwisha. Wamekwisha.
Anko. Njoo. Njoo anko, nakuita. Njoo bwana. Mambo. Anko. Mambo. Hapa ndo nyumbani eh?
Nyungu, unataka unibaki? Njoo sasa. Njoo sasa. Nataka watu kama nyinyi. Pumbavu. Potea. Potea mara moja. Mjinga mkubwa wewe.
Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mi ndo mtoto, mi ndo mtoto, mtoto wa ujinini.
We mganga mchawi, unachotafuta nini hapa? Kwa nini Unaingia nyumba za watu bila kupiga hodi. Umenishtukia sasa. Alafu ulivyokuwa mpumbavu. Umeuvaa mwili wangu. Mimi ndo mganga kimungu. Unataka nipige hodi ili wewe. Sasa sikiliza, haupati kitu hapa. Nimekuja humu kwa kazi maalum. Haupati kitu hapa, mchawi mkuu. Na nikipata hiyo fimbo utajuta. Mimi ni mmoja tu, lakini naweza kuangamiza nyinyi. Hata mkiwa 11. Wewe huwezi kushindana na mimi wewe. Pumbavu. Wewe ni mdogo sana. Hebu toka. Ondoka. Leo nimeshindwa, lakini nitarudi siku nyingine. Ondoka mara moja. Fisadi mkubwa we, naondoka kama Zuchu tu. Waganga wengine wachawi sana, yaani wachafu. Nitawateketeza mimi na hasira. Mjinga mkubwa.
Mbona umerudi mikono mitupu kimungu?
Kazi ulionipa ni ngumu sana. Nimeshindwa kufanikisha kuchukua ile fimbo. Tena wamenishtukia. Ilibakia bado kidogo waniue. Maana nilikuwa naelekea kuuponza. Ni vile tu ujanja wangu na kukimbia. La sivyo, ingetokea balaa zito juu yangu.
Ugumu umetokea wapi? Wewe kuna makosa umeyafanya.
Kosa gani tena hilo?
Ukupaswa kwenda kijini. Wale wana hisia kali sana ya majini.
Sawa, nimekuelewa. Sasa naweza kufanya kitu gani ili niweze kufanikisha jambo hili?
Nataka nikupe mbinu nyingine
Mbinu gani hiyo?
ili itakusaidia sana kukamilisha zoezi lako.
Sawa, nimekuelewa. Sasa naweza kufanya kitu gani ili niweze kufanikisha jambo hili?
Unatakiwa umtafute binadamu, yeye ndo aende akachukue ile fimbo. Najua una binadamu wengi sana, lakini ukienda kwa nguvu za kijini hautaweza. Umenielewa kimungu?
Ndiyo, uwezo ninao, na binadamu wengi pia nawamiliki, hivyo nitafanya unavyotaka wewe, lakini nikifanikisha usije ukavunja ahadi yako juu yangu.
Hilo liko ndani ya uwezo wetu, mimi na wakuu wangu. Tekeleza ninachokuagiza.
Sawa, nimekuelewa bibi. Sasa ni mwendo wa kasonga ugali, ugali dagaa, kasonge mwana mama, kasonga ugali dagaa, wamekwisha. Na kwenda kuuwasha moto. Mtoto kauta, wameutaka wenyewe, naenda kuwapelekea moto, na wapelekea moto. Fire! Yarabusi nyamanunda. Yaru nyamu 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 na babusi.
Masailo, mimi nimekuja Leo nimekuja, nadhani nimekuja kivingine kutokana na lile swala la kusema wewe huame ndani, uhame. Ingawa nilikuwa nakuja hapa naongea, lakini na mwenyewe nilikuwa nafanya uchunguzi. Kuna siku uliniambia kwamba watu hawana matatizo, nakumbuka eh?
Nakumbuka.
Na mimi liliniingia kidogo siku hiyo. Kwa hiyo kuna sehemu zangu mwenyewe huwaga nataka kupata uhakika wa mambo yangu. Nikatoka kaenda kuangalia, nikagundua kweli hawana matatizo. Kwa hiyo hii leo mimi nimekuja hapa kuja kukutoa hofu ile ya kusema wewe uhame ndani. Mimi leo nimekuja kukwambia wewe ile hofu tena utoe, uishi na viumbe, kwa sababu nimegundua kwamba hawana matatizo. Kwa hiyo mimi nina amani zote, na swala la mume wangu mimi nitaenda kuongea naye.
Yaani sijui niseme neno gani mama, lakini kiukweli nashukuru sana. Kwa sababu hapa nilipo nilikuwa nawaza nitakwenda kuishi wapi, nitaenda kuwapeleka wapi? Lakini kama Mungu amekugusa na kuona kwamba hapana, hawa hawana tatizo na mtu.
Sasa basi, nilichokuitia hapa ni kitu kimoja tu.
Kitu gani fundi Kimungu?
Lile swala lako na kwenda kulitimiza.
Kweli? Nakusikiliza.
Lakini ili litimie ile swala inabidi uende kwa kina Masailo. Kuna fimbo ukailete pale ndani, na hiyo fimbo ndio inawapa kiburi na jeuri wale watu, na ndio maana wanajiamini sana. Sasa basi, ukifanikisha kuleta hiyo fimbo, mambo yote haya yanakwenda kuwa sawa na hawatakusumbua tena.
Sasa hiyo fimbo mimi nitaipata wapi?
Mama, pale ni kwako, hivyo unaweza kufanya chochote kile kuweza kuipata ile fimbo, na kwa sababu hiyo ile fimbo iko ndani na wao ndo wanamiliki.
Ni kweli nyumba ile ni ya kwangu, lakini nyumba ile ina wapangaji. Sawa, hiyo fimbo hata kama nikienda nitajua iko wapi.
Fanya jambo lolote, mimi nimekupa ujumbe, inapaswa utekeleze. Kama kwenda zoezi lako liishe, utajua nini cha kufanya.
Basi sawa, na kwa hili nitaileta fimbo hapa.
Na ukileta fimbo hapa, kama nilivyokuambia, mambo yote yanakwenda kuwa sawa, na wale vikaragosi lazima watoke mule ndani.
Kwa hiyo nikipata fimbo tu, fundi Kimungu, kweli nikipata fimbo matatizo yangu yote yameisha.
Uhakika yote yamekwisha.
Fundi Kimungu, hilo jambo jepesi sana kwangu, nitalitekeleza hilo. Kama ni fimbo tu, na kuhakikishia nitaileta hapa.
Nenda kafanya hivyo.
Haya, asante sana. Ubaki salama fundi Kimungu. Na hata swala la kodi pia usiwe na wasiwasi, jitafute tu taratibu utakapofika muda, kwa sababu hilo liko ndani ya uwezo wangu, wala usiwaze. Na hata kama ikitokea labda mambo yamekuwa vibaya, wewe unaniambia tu. Mimi najua nafanyaje. Mimi ndo kila kitu, wala usiwaze.
Yes. Ninakushukuru sana. Mungu akubariki sana. Yaani sina neno kubwa zaidi ya kusema asante.
Amina. Tuko pamoja.
Nashukuru sana.
Basi sawa. Na mimi kwa sababu ujaji nilokuja ule mara ya mwisho nilipokuja hatukuelewana, na nikajua utakuwa wewe hauko vizuri. Na nilivyotoka baada ya kugundua kwamba hawa viumbe hawana shida, nikasema acha nirudi nimwambie kwamba na mimi nimegundua kweli hawa viumbe hawana shida. Sasa kwa nini mtu asiendelee kukaa pale, kuna shida gani? Kwa hiyo mimi nimekuja leo kukutoa hofu, basi maisha yaendelee, tuendelee kushirikiana kwa mambo mengine kama kawaida.
Malkia, Malkia, Wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto, mtoto wa ujinini. Malkia, Malkia, Malkia wa bahari, mindo mtoto, mindo mtoto.